Pima kipimo kingine. Naam. Upanga. Kwa hiyo mimi nikuletee upanga? Sijakuelewa, ungenipa muda kidogo kwanza. Kuna kazi naifanya kama dakika 15 hivi, alafu unipigie. Hii bwana, kapigane huko upate nafasi uje tutumie tuondoe sumu katika damu. Bila hivyo tutachemka. So unaweza ukatizama vizuri ukaona, unaona jinsi damu inavyotembea, unaona yani inatengana, yani ule uzito uliokuwa ndani ya damu ndio unakwama, yale maji ndio yanakwenda. Sasa hii tukikaa kwenye virusi hapa tutachemka. Pata muda tunjoo tupige hiyo tuone, tuondoe hiyo hayo mafuta, kwa sababu hata chukua kipimo kingine nikuonyeshe damu, weka tena damu nikuonyeshe
Leo asubuhi nilikunywa nani ya mbegu za malimao, mbegu za malimao.
Hmm? Ah, kwa sababu ya minyoo. Basi andika hiyo tatu inatosha, tusipoteze muda.
Njoo weke hapa nikuoneshe inavyo, tuone wote inavyotembea. Nadondosha maji. Haya, itizame sasa vizuri kwa makini. Unaona? Sasa ikishakuja hivi, hii iliyokuwa pembeni huku ndio inakuja sasa inajikusanya kutengeneza. Lakini kama inasafiri mara mbili, sio mara moja. Unaona huku kwa kuwa maji yamewahi kwenda, unaona huku mpaka sasa ishafika dakika 2 lakini haijaandika mstari wa control kwenye C. Unaona huku kwenye hiki, yani usawa wa kiwango cha huku na huku unataka kuwa sawa. Sasa inaweza ikachukua dakika 3 4 ndio ikaanza sasa kujitengeneza kwa hichi kimvuli ambacho kinachotoka huku, ndio kinakuja kujitengeneza kupata mstari unaokuja kujumlisha huyu mtu. Inaweza ikachukua dakika 3, lakini huu mstari wa C haujakaa vizuri. Si nikwambia itafika dakika 3 ndio inaanza kujitengeneza hata ikuja kuwa nini.